Kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mwaka 2024 ambao unatarajiwa kufanyika tarehe 27 mwezi Novemba, viongozi wanaohusika na kuteua majina ya wagombea wanatakiwa kuteua watu wanaojali maslahi ya wananchi na sio wanaotumia pesa au kulaghai wananchi ili wao kupata kura. Wito huu umetolewa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Dodoma, Alhaji Adam Kimbisa, katika zoezi la matendo ya huruma, yaani charity, kwa watoto wenye uhitaji maalum katika eneo la Kibaigwa mkoani Dodoma, ambayo iliandaliwa na taasisi ya kijamii ya Nakuwa na Taifa Langu, ambapo pia yametolewa mafunzo kwa vijana na uongozi. Pia ameongeza kuwa ametaka viongozi kuacha kupeleka wagombea wanaotaka wao na kuwaacha watu wanaotakiwa na wapiga kura, na kusisitiza kuwa mizengwe ambayo huwa inajitokeza isiwepo, kwani watu wamekuwa wakikatwa majina yao na kupeleka majina ya viongozi ambao si chaguo la wananchi. Mkurugenzi wa taasisi ya Nakuwa na Taifa Langu, Jessica Mshama, amewaomba vijana nchini kutumia vyema fursa zilizopo katika mitandao ya kijamii kupitia ulimwengu wa kidigitali na sio kutumika kwa watu wasiokuwa na manufaa ya maisha yao.
Hakuna kitu kibaya kama kufikiri wataenda wenyewe. Wenyewe kina nani? Jiandikishe, nenda kamchague kiongozi wako wa mtaa, wa kijiji, wa kitongoji. Usipomchagua halafu akavuruga, unaanza kulaumu watu wengine badala ya kujaribu, hivi kwa nini mimi sikwenda kuchagua? Na sikuna vikampeni vidogo vidogo, kama umpende mtu weka kampeni asipite. Na natoa wito kwa wale watu ambao watahusika na kuchuja majina, naombeni sana, leteni mtu anayenukia kwa wapiga kura, msilete mtu anayenuka kwa wapiga kura, msilete mtu anakula rushwa, msilete mtu anauza viwanja, mashamba ya watu alafu mkamchagua. Msilete mtu wenu nyinyi viongozi mkaacha mtu wa wapiga kura. Wapiga kura wakisema tunamtaka Jawadu, basi mpeni, mrudisheni Jawadu. Msikatekate majina ya watu. Viongozi tusiingize mizengwe tukapeleka watu tunaotaka sisi badala ya kurudisha watu wanaotakwa na wananchi. Hii itatusaidia sana kupata viongozi bora na sio bora viongozi. Vijana wewe, utakuta mahali mizengwe inazidi, wanamweka mtu ambaye wananchi hawamtaki. Mwananchi hapa Kibaigwa sipajui sasa, lakini utakuta pengine mwananchi anashirikiana na watu wabaya kuvuruga soko. Tunataka mtu shirikishi, anawashirikisha watu wote kufanyia na kufikia maamuzi ya eneo husika na shughuli husika. Vijana wewe, kwa natoa wito, jitokezeni. Jitokezeni kwenda kujiandikisha, lakini vile vile mjitokeze kwenda kupiga kura kwa wingi.
Naitwa Jessica Mshama, mimi ni mkurugenzi wa taasisi ya kijamii inaitwa Nakuwa na Taifa Langu. Leo hii tumekuwa na tukio zuri sana la charity, matendo ya huruma kwa ajili ya kituo cha ambacho kiko chini ya uangalizi wa kanisa la Anglikana Mtakatifu Mathayo Kibaigwa hapa Dodoma. Lakini pia tumekuwa na mafunzo mazuri kutoka wakufunzi wetu concerning kuhusu uchumi, uongozi na fursa za kimataifa. Tumekuwa na vijana kutoka VETA kama mnavyowaona, lakini vijana kutoka vyuo mbalimbali, tumekuwa na vijana kutoka kata mbalimbali za Dodoma. Tunamshukuru Mungu, jambo limeenda vizuri na tunaamini kwamba mchango wetu huu utakuwa mchango ambao utaleta motisha katika jamii. Tumetoa vitabu, tumetoa pesa, michango ya ujenzi wa kanisa na kituo cha watoto, na pia tumetoa elimu kwa ajili ya jamii. Maana tumeleta hata wazee waweze kutusaidia kwa ajili ya maoni na mafunzo mbalimbali. Lakini pia ujumbe mkubwa sana tulioleta hapa ni kuhusu uzalendo, Amani na maendeleo ndani ya taifa letu. Na kama ulivyosema, vijana ni wengi sana ndani ya taifa hili na tunao jukumu la kubeba uchumi wa taifa hili. Kwa hiyo tukipata elimu, tukipata motisha ya kutosha, naamini tutaleta michango chanya katika jamii. Kuzungumzia ulimwengu wa kidigitali, tunazungumzia mifumo ambayo inapelekea maendeleo kupitia transformation ya systems ambazo zinatumia digital platforms. Kwa hiyo mimi ujumbe wangu ni kwamba tujiandae sasa, ni kwa namna gani tunaweza kutumia fursa za kidigitali ili kuleta maendeleo katika elimu. Kuna taarifa nyingi ambazo tunaweza kupata katika mifumo ya kidigitali ambayo inaweza kutuendeleza katika uchumi. Tunaweza kuuza bidhaa zetu hapa Tanzania, lakini tukazionyesha ulimwenguni mzima kwamba zipo na zinapatikana Tanzania. Lakini pia kupitia mfumo wa kidigitali tunaweza kutangaza utalii wa taifa letu ambao mwisho wa siku faida inakuja kwetu sisi wananchi. Kwa mfumo wa kidigitali ni mfumo ambao ni halisi cha kwanza, na ni mfumo ambao inabidi tujiandae mapema ili kukubaliana na changamoto za mfumo, lakini pia na fursa ambazo zitatokana na huo mfumo wa kidigitali.